Alipata umaarufu punde tu baada ya maandamano ya mwaka uliopita kama mwanaharakati shupavu, ila hata kabla ya mwaka mmoja kukamilika, mwanasiasa Morara Kebaso amefunganya virago vyake na kustaafu siasa. Hatua Morara mwenye umri wa miaka 29 pekee imewashangaza wengi, kwani alikuwa ametangaza kuwa atamshinda Rais William Ruto debeni kwenye uchaguzi mkuu ujao na kuwa rais mchanga zaidi kwenye historia ya humu nchini. Iweje Morara amebadili nia yake miezi michache tu baadaye? Mwanahabari wetu David Muthoka aliketi naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
The Vampire Diaries is back. This time I'm on Thika Super Highway.
Mwezi Agosti mwaka uliopita ndio wakati Wakenya wengi walimfahamu Morara Kebaso.
Ukisearch kampuni kwa Registrar of Companies, hakuna kampuni kama hii.
Video zake akifichua wizi wa mali ya umma kupitia miradi tofauti ya serikali na ujasiri wa Simba Morara zilivuma, kusambaa na kutamba nchini mithili ya moto nyikani. Wakenya wakamenzi, kumkumbatia na kumpenda, huku akimchangia mamilioni ya pesa aliyotumia kununua gari la kuendelea na ziara zake za kufichua ubadhirifu wa mali ya umma.
Watu wanang'ang'ana kulipa taxes.
Ila kadri alivyopata wafuasi ndivyo alivyopata maadui, baadhi wakimuita tapeli na wengine mradi wa serikali wa kugawanya kura, haswa baada yake kutangaza kuwa atawania urais kwenye uchaguzi ujao. Baada ya miezi ya kuwa tapeli kwa baadhi na kijana jasiri anayetaka kubadilisha nchi kwa wengine, Morara mwenye umri wa miaka 29 pekee ameonekana kusalimu amri ya wanaomkosoa kila kona na kufunganya virago vyake kisiasa.
I've received both public admiration and public ridicule. And to me, I've gotten to that point where I need to do it for my family and for the people that are close to me, so they don't continue to experience pain and ridicule by being associated with me because of my stand or the positions that I take politically.
Morara akitoa sababu zaidi za kuondoka.
When I went into politics, I thought that the problem in Kenya is the leaders, and that if we just remove the leaders, we've solved the problem. But I came to realize the problem is not the leaders, they are the employees. The problem is with the employer who employs the employees, because the employer is the Kenyan people. The money that politicians spend belongs to the Kenyan people. So if they are not angry, who are you to be angry?
Je, anajutia uamuzi wake?
I can assure you, David Muthoka, yesterday night was one of my best nights. I really slept well because I felt like a burden has been taken off my back.
Morara akimshauri Rais William Ruto anayeandamwa na kivuli cha maandamano kufuata nyayo zake ikiwa joto litapanda kupita kiasi.
If you feel that the Kenyans do not have public trust in you, don't insist in governing them. You can't govern people by force. You can only govern people by choice.
Na kuhusu magari, maspika, ofisi na zawadi nyingine alizopokea kutoka kwa Wakenya,
I have my own car or cars which I can use. So ya wananchi ni yao, yangu ni yangu. So for that reason, I believe maybe we wait until when the National Executive Council for Inject meets. I believe they'll call a press conference and they'll say what they've decided to do.
Morara akimalizia kwa kusema kuwa ikiwa Wakenya wenzake watamhitaji mbeleni, atakubali wito pamoja na aitiwalo. David Muthoka, NTV, Nairobi.